Ni mipango ya mimi kupotea, wakati kumbe mimi niko huku nimelala na ule nyoka. Huku kwetu Iringa walikuwa wametangaza msiba, mimi nishakufa, wakati kumbe mimi naishi katika mateso, katika kifungo. Bana, kinachoniumiza na kusitikisha, majirani walikuwa wananiambia kwamba hata mama yangu hakufa kwa heri. Ina maana kule msituni ndiko hata mama yangu alikopelekwa na akadanganywa mitaani, kukasemekana kuwa amekufa na babangu. Baadaye yule nyoka asubuhi kulivyokucha, wakati nimeshtuka pale nilipotandikiwa nguo pale nje, hata nilivyokuwa nilikuwa kikweli napenda michezo kujichua, nikajiuliza ina maana bibi hata anavyojichua ananiona kwenye antena. Nyuma sana. Kasema bibi kaona sehemu zangu za siri. Michezo ya kujichua tangia hapo nikaacha, nilivyojua kwamba nimewekewa antena. Ila kilichofika kuniumiza mimi, kuna siku le bibi akaniambia kwamba, wakati nimemwambia bibi mimi nilikuwa na michezo ya kujichua, akaniambia njoo huku usiku ukizidiwa njoo huku. Akasema haiwezekani. Yule bibi alivyojua kumbe mimi mbalea akanifuata usiku wakati nimelala. Akaanza
Hii ni Foxe TV, nyuma ya kamera ni Regan Mrisho na mimi ni Aledi wa Foxe TV. Mbele yetu kama tunavyomuona ni kijana mwenzetu na kaka yetu au mdogo wetu au mtoto wetu, wewe ambao unatazama. Anaitwa Isiaka. Isiaka akakutana na matatizo mengi mengi sana ambayo kwenye kutafuta maisha na kufanya maisha yake yakae sawa. Okay. Kuna wengine wanafanya wanajutia na kuna wengine wanafanya wanafurahia kile ambacho kitu wamekifanya. Mungu wetu sote, Mungu anaweza kufanikisha kwa kitu chochote kile ambacho tunakiomba na tunakipambania. Mambo vipi kaka?
Safi.
Msema.
Na mimi mzima wa afya kabisa, mzima tena wa afya tele nilojao.
Okay, kwa majina unaitwa Isiaka. Isiaka ni mtu wa wapi na Isiaka nani?
Mimi naitwa Isiaka Mbaruku, mimi ni mtu wa Iringa. Nimetoka Iringa, nilikuja Dar es Salaam hapa kutafuta maisha. Na kilichonifanya mimi mpaka nikatoka Iringa ni kutokana na mazingira ambaye bibi yangu na babu yangu niliokuwa naishi nao kuwatokea. Kiukweli mimi nilikuwa pale Iringa naishi na bibi yangu na babu yangu. Baada ya wazazi wangu wote wawili kufariki, na bibi yangu naye aliwepo katika mazingira ya ushirikina. Bibi yangu kuwa na mazingira ya ushirikina akanipoteza mtaani. Kilichonitoa mimi Iringa ni aibu ya watu.
Ani alikupoteza mtaani kivipi?
Alinipoteza kabisa kimazingira kuonekana hivi mtaani. Yaani niliwepo ni mtu ambaye nimefichwa, sijui raia wanajua mimi ni tayari mtu mfu, ila bibi kwa uhai wao wengine na ushirikina wao natumikishwa kwa kazi zake yeye za usiku. Ilipofika kuna siku nakumbuka hiyo siku ya mwisho kabisa natoka mimi, bibi ananitoa nje siku hiyo. Natoka nje watu wote wananikimbia, marafiki zangu niliosoma nao, niliokuwa nacheza nao, wananiambia sasa, wananisimulia kwamba wewe ushatangazwa hapa mtaani, ushakufa.
Hiyo ilichukua na siku, yani mwezi mingapi au siku ngapi wewe umefungiwa ndani na watu huko wanajua labda wewe umeshafariki na msiba ni tayari ushatokea nyumbani?
Haikuwa mwezi wala haikuwa siku, ilikuwa ni miaka miwili. Bibi yangu
Miaka miwili.
wakati nimemaliza shule darasa la 7 niliambiwa kwamba unaenda kufanyiwa mahafali mbali kidogo ya hapa tulipomzika marehemu mama yako, huko ndo kuna ukoo wako. Kumbe sio. Nilipopelekwa kule nililishwa vyakula vya ajabu. Mwenyewe nilikuwa nikiwa najielewa kabisa wakati napelekwa kule, ni mtu mzima, nimeshamaliza darasa la 7 najielewa. Nilipofikishwa kule wanakuita Mafinga, kuna milima mikubwa sana. Bibi akaniambia huku ndo makazi yetu sisi tulikoanzisha na marehemu mamako tulimzika huku.
Kwa kuwa mamangu mimi blaza sijawahi kumuona kabisa, inanisikitisha sana. Wala babangu sijawahi kumuona kwa sababu bibi maelezo yake kwamba mimi amenilea yeye tangia na miezi 2. Kwa hiyo mamangu kama nilimuona kwa picha tu ndo nikajua huyu ni mama. Lakini kwa sura hivi kusema huyu mama shikamoo, sijawahi kumsalimia mamangu na sijawahi kumuona. Wakati nimepelekwa kule, bibi akaniambia sasa huku ndo utakofanyia mahafali yako, iwe kama kumbukumbu. Mama yako kwa kuwa hujamuona, sisi tunafanya kimila yetu, tunakutoa tunakufanyia shughuli huku. Ilipofika kule nilisafirishwa, na muda niliosafirishwa sio mchana, ilikuwa ni usiku.
Yaani usiku ndio ilianza safari ya kwenda huko milimani.
Yeah, usiku ndo ilianza safari ya kuelekea huko milimani misituni. Wakati huo kwenye gari kulikuwa na bibi uzie kama watatu, na gari sio kama hii ya matairi 4 mnayojua nyinyi. Ile gari ilikuwa ni gari ya ajabu sana. Ni gari ambayo haina hata matairi. Mimi nimeshangaa tu nasafiri, naona niko kwenye usafiri. Na tulipofika kule Mafinga ndo nikaambiwa kwamba inatakiwa ulale humu ndani. Nilale humu ndani kisha ndo asubuhi nifanyie nioge maji, wao wanaenda mjini kuninunulia nguo. Nakumbuka pale niliachwa na mbibi moja. Huyo mbibi simfahamu kabisa.
Haukuwahi kumuona hapo mtaani nyumbani?
Yaani sijawahi kumuona nyumbani wala sijatoka naye safarini. Ni mtu ambaye tulimkuta kule mlimani. Tulipofika pale yule mbibi akaniambia kwamba uzio ameenda kukununulia nguo. Kwa hiyo wewe inatakiwa hapa sasa hivi unisaidie kazi, na kila napoenda mimi natakiwa wewe nyuma yangu. Kumbe yule bibi alikuwa ameshapewa maelekezo yote kuhusiana na mimi. Mimi yule bibi alivyonichukua kweli siku ya kwanza muda
Na hilo kweli ni kaburi lilikuwa la mama yako, unalijua kabisa au ilikuwaje?
jina la kaburi alipo kabisa, kaburi ni la zamani kabisa, wamechomeka jiwe, ila ni bibi tu kwa sababu namwamini na ndo kamzaa mamangu, na ameniambia hapa ni ndipo alipozikwa mamako. Ikatakiwa nikubaliane kwa kuwa mamangu mwenyewe sijawahi kumuona, na bibi ndo ananiambia kwamba mamako tulimzika hapa. Kila kitu nilikubaliana nacho. Ule mbibi alivyonitoa pale, baadaye tukaondoka pale nyuma ya mlima, akaniambia kwamba inatakiwa ukae ndani unisaidie kufua nguo. Bibi kabisa ananiambia nimsaidie kufua nguo, nikasema haina shida. Nimemaliza pale kumsaidia kufua nguo, katikati ya zile nguo wakati nafua nikakutana na nyoka. Wakati nachomoa nguo nikakutana na nyoka, nikakimbia. Nikamfuata yule bibi kule milimani. Sijamkuta yule bibi. Nikasema sasa itakuwaje na nitaenda wapi? Nikajifungia ndani.
Siku hiyo.
Hiyo ni usiku kama saa 2. Nikajifungia ndani. Wakati nimejifungia ndani nikajiuliza, msituni niko peke yangu, bibi anarudi saa ngapi kwenda alivyoenda kunichukulia nguo? Maswali mengi nilikuwa najiuliza mule ndani. Wakati nimekaa nikapitiwa na usingizi mida ya saa 6 nashtuka. Na sio kushtuka ni kwa kuamka mimi mwenyewe, hapana, mkojo ulikuwa umenibana. Wakati natoka nje kukojoa, narudi ndani nakutana na lile joka la ajabu. Mchana nilimuona nyoka wa kawaida tu pale kwenye nguo. Ile ilipofika saa 6 usiku mule ndani narudi nimekutana na joka la ajabu sana. Natoka nje nakutana na yule bibi ananiambia kwamba usiogope, wewe nenda kalale tu mumo ndani. Yule mtu si, yule nyoka si tunamfuga. Hii nikamwambia bibi, sasa mimi nitalalaje na nyoka hata kama mnamfuga nyie, mimi siwezi. Akaniambia kama hauwezi kulala na yule nyoka basi njoo ulale hapa nje. Kweli yule bibi akanitandikia mimi nguo pale nje, akanitandikia kijikanga fulani hivi, nikalala. Ile kulala tu nafika kuamka asubuhi najikuta nimelala na yule nyoka. Mama yangu mzazi nikikumbuka natamani hata kulia.
Na hiyo yote ni ilikuwa ni nini sababu ya wewe kukuweka kulala na nyoka?
Ni mipango ya mimi kupotea, wakati kumbe mimi niko huku nimelala na yule nyoka. Huku kwetu Iringa walikuwa wametangaza msiba, mimi nishakufa, wakati kumbe mimi naishi katika mateso, katika kifungo.
Na hayo yote bibi yako mwenyewe mzazi kabisa ndo ambaye alikuwa anakufanyia hivi, na haukujiuliza labda kwa nini imekuwa hivi? Ni kwamba ni masharti wewe hufe, bibi anatoa kafara.
Hapana. Kinachoniumiza na kusitikisha, majirani walikuwa wananiambia kwamba hata mama yangu hakufa kwa heri. Ina maana kule msituni ndiko hata mamangu alikopelekwa na akadanganywa mitaani, kukasemekana kuwa amekufa na babangu. Baadaye yule nyoka asubuhi kulivyokucha, wakati nimeshtuka pale nilipotandikiwa nguo pale nje, nikakumbuka mbali sana, kwa kuwa bibi aliniambia mamangu alikuwa anaitwa Amina Juma, na babangu alikuwa anaitwa Hamisi Majidi. Yule nyoka alikuwa ameandikwa majina ya wazazi wangu, ndio kitu ambacho mimi nilichokuwa kinaniogopesha.
Nyoka ana majina ya wazazi wako.
Ndiyo, nyoka alikuwa ameandikwa jina la mamangu Mwajuma. Sasa nikajiuliza, vipi huyu nyoka ni mamangu na jina la babangu limeandikwaje kwa yule nyoka? Ni maswali mengi sana nilijiuliza, lakini sikuweza kujipa majibu. Nikamuuliza yule bibi, vipi sasa bibi yangu yuko wapi? Mbona mpaka sasa hivi simuoni? Na nguo ananiletea saa ngapi? Akaniambia subira avuta heri. Kweli mimi nikaishi mazingira yale kama wiki moja kwa uvumilivu. Nimeishi kwa yale mazingira kwa uvumilivu kama wiki moja, ndugu yangu.
Wiki moja unalala na nyoka.
Yaani wiki nzima mimi nalala na nyoka, na nyoka ameandikwa majina wazazi wangu.
Ina maana wale walikuwa ni wazazi wako, inabidi ulale nao wiki moja.
Yaani sio wale, nyoka ni moja tu aliwepo, ila ni wa ajabu mkubwa, na ameandikwa jina la wazazi wangu. Baadaye alivyoniambia kwamba subira avuta heri, nikasubiri. Ilipofika wiki nikamwambia bibi, mimi sitaki tena kufanyiwa mahafali, mbona wenzangu wameshafanyiwa mahafali, basi na mimi niruhusu.
Bibi ndani ya wiki moja ndo amekuja kukuona.
Hapana, yule mbibi niliokuwa naishi naye nikamwambia basi nitoe nipeleke kwetu Iringa nirudishe. Yule bibi akaniambia kwamba nimekwambia subira avuta heri, na mimi siwezi nikakutoa hapa pasipokuja wale waliokuleta hapa. Usiku tumekaa mimi na yule bibi, baadaye nikapitiwa na usingizi. Wakati huo nimesema kwamba leo liwao na liwe, mimi usiku lazima nimtoroke huyo bibi. Nikajifanya nimelala ili nimfizie yule bibi azubae mimi niweze kuondoka. Sasa wakati yule bibi kalala, mimi nataka niondoke. Nazunguka mlima wote mpaka asubuhi, sioni njia yoyote ya kutokea. Nimezunguka, nimezunguka, asubuhi nimefika na ikikuta chungu pale kitandani kwangu. Kile chungu nilikikuta na damu. Nilipokikuta kile chungu na damu, nikamfuata yule bibi nikamwambia, bibi, mbona kule ndani kuna chungu afu kina damu? Yaani kichumba chenyewe kilipo milimani, kichumba yani ni kichumba kidogo tu ambacho kimejengewa hizi nyasi. Nikamwambia sasa bibi, mbona mule ndani kuja nilikuwa nimeenda kutafuta ndege, nilikuwa nataka nipumzike. Akaniambia ulikuwa unatafuta ndege, ulikuwa unatafuta njia ya kwenda kwenu. Zile sio damu, ile ni antena iliyokushikilia wewe. Nikashtuka. Niliposhtuka nikamwambia bibi, tafadhali mimi naomba nirudishe nyumbani kwetu. Kwa hasira, kwa kujibizana, nikasema kwamba mimi kumbe nimewekwa hapa, kila ninachofanya kinanijulisha.
Ina maana ni kuna antena ambayo inakunasa, kitu chochote unachokifanya kinajulikana.
Yaani kila kitu ninachokifanya kinajulikana. Yaani hata kama bahati mbaya, kiukweli nilikuwa sina mpenzi, afu nilikuwa nishabalee. Alafu hata nilivyokuwa nilikuwa kiukweli napenda michezo kujichua. Nikajiuliza ina maana bibi hata anavyojichua ananiona kwenye antena. Nyuma sana. Kasema bibi kaona sehemu zangu za siri. Michezo ya kujichua tangia hapo nikaacha nilivyojua kwamba nimewekewa antena. Ila kilichofika kuniumiza mimi, kuna siku le bibi akaniambia kwamba, wakati nimemwambia bibi mimi nilikuwa michezo ya kujichua, akaniambia njoo huku usiku, ukizidiwa njoo huku.
Akasema haiwezekani. Yule bibi alivyojua kumbe mimi mbalea akanifuata usiku wakati nimelala. Akaanza sasa inaniuma.
Bwana, hiki ambacho anakiongea ndugu yetu unaweza kuona kama ni kitu ambacho hakiwezi kikamfika mtu mwingine kwa kawaida, lakini ni kitu ambacho au ni vitu ambavyo vinatokea sana kwenye jamii zetu ya Kiafrika. Bwana Majidi, silie, tunaomba tujue mkasa mzima jinsi ilivyokuwa. Tuambie baada ya hapo na malengo yao zaidi, wewe kwamba usiishi mazingira kawaida, uishi kwenye ulimwengu tofauti na binadamu wa kawaida wengine, si ndio malengo ya bibi?
Malengo ya bibi ni kwamba mimi nikakae kule alipize deni. Kumbe yule mtu niliokuwa naishi naye alikuwa na mdai, walikuwa wamemtoa kafara mwanae yule bibi. Bibi mwanae alikuwa ametolewa kafara na bibi yangu mimi. Sasa bibi yangu mimi alinipeleka mimi kule ni kama deni. Wakati bibi amenipeleka kule mimi kama deni, hayo yote ndo akanikuta. Sasa siku za siku kila napojitahidi kunifanyia mambo mabaya hawawezi, kwa kuwa yule bibi mwenyewe aliyompeleka kule, walikonipeleka mimi kule, yule bibi alikuwa ananitaka mimi kimapenzi. Baada
Ina maana kule bibi alikuwa anaishi peke yake, huyo bibi ambao umemkuta huko.
yani yule bibi anaishi na watu ambao wamefichwa tu. Yani kule hata leo hii kukisema kwamba kukafuatiliwe, mimi nahisi wale watu ni wa ajabu tu. Ni miaka mingi sana.
Ina maana sasa hivi mpaka sasa hivi ni miaka 10 na ngapi?
Sasa hivi naweza kafika hata miaka 20. Miaka 20 kwa kuwa ilikuwa ni mwaka 2000 nakumbuka. Nimemaliza darasa la 7. Mwaka 2000 nimemaliza darasa la 7 ndo niko sehemu ile.
Baada ya hapo sasa usiku ukaanza kujua labda lamani au antena inakunasa kwa kila kitu, anajua kitu unachokifanya. Baada ya yeye yule bibi kuhitaji labda kimahusiano unaposema.
Yule bibi sasa alinijia yeye usiku. Akasema, aliponijia usiku nashangaa mtu ananipapasa papasa. Nikasema hapa nikishtuka huenda ni yule nyoka, ngoja nijikaze. Wakati napapaswa papaswa hisia zikanipanda. Unajua watoto wa kiume, hisia zikanipanda. Yule bibi akaniambia, kijana umebarikiwa. Kijana umebarikiwa, nitimizie ninachokihitaji utaondoka. Nikamwambia bibi, nimebarikiwa nini na nikutimizie nini? Akaniambia, ulipokuwa unanihadisia kwamba unajichua, kiukweli ulinivutia sana, nitaka nikugundue ume wako kwa vipi. Hakuna cha antena wala nini mjukuu wangu. Akaanza kuniteka akili ili nimuone kwamba Yesu mtu mbaya. Wakati huo mimi tayari akili zangu zishaloana na kumuona ni mbaya tu. Kila anachoniambia naona kibaya. Bibi akaniambia kwamba nitimizie nikuonyeshe njia. Nitimizie nikuonyeshe njia. Nikamwambia bibi, mimi siwezi, mimi nahitaji kujua tu bibi yangu yuko wapi na babu yangu, mimi nataka nirudi kwetu nikajue matokeo ya mtihani yako vipi ili niendelee na shule. Kwanza nimefika kufanywa mahafali huku kwa nini mimi? Na kwa nini nililia mahafali? Nikaanza kumshtakia yule bibi, kwa nini mimi nilidai mahafali? Ningejua nisingedai mahafali. Kiukweli ule ulikuwa ni umri ambao kuliliaga nguo za sikukuu tu. Ukimaliza shule wenzako unaona wamevishwa nguo mpya, naona tamani. Kwa ndio kitu ambacho kilichonipelekea mimi mpaka kwenda kule kupelekwa kule kijijini ni hicho. Lakini nahisi hata nisipolilia nguo za mahafali kule ningepelekwa tu kwa ahadi za bibi. Sasa yule bibi mpaka tunavutana vutana mkuko mkuko mpaka asubuhi. Wakati nimelala asubuhi nikajikuta nimeloa. Wakati nimeloa asubuhi, yule bibi kiukweli aliniandalia chai ambayo sijawahi kuinywa. Chai ambayo sijawahi kuinywa kabisa toka nimeenda pale msituni.
Toka umefika pale.
Sijawahi kula vitu kama vile. Nilikula vitu vya nyumbani. Nilikula makande mazuri sana. Makande mpikwa na nazi, nazi sijui huku kijijini zimetoka wapi huku porini. Na sijui yale makande yamepikwa saa ngapi.
Nilikula vizuri. Imani ikanijia kwamba kila siku je, nikae na yule bibi ili nipate vinono. Nikasema haiwezekani, hiki ni cha siku moja tu. Hiki ni cha asubuhi.
Na kipindi hicho ulikuwa unakula nini? Kwa sababu kama siku hiyo makande yalikuwa mazuri kwa upande wako, siku zote tangia umefika pale, chakula gani ambacho huwa wanakulisha?
Ni viazi visivyojulikana, ila ni jinsia ya viazi. Ni vitu kama viazi lakini sio viazi. Hivyo niliwepo nakula. Havina hata chumvi. Vimewekwa kwenye moto. Sio kwenye moto ndani ya sufuria, vimewekwa kwenye moto. Yaani ni vyakula ambavyo wanalishwa watu wa misukule. Iliishishi sana, iliishishi sana wakati nakula kula vile vidude. Lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa uwezo wa Mungu, nilipotimiza pale miezi 6, nilizisikia sauti nyingi sana za wanaume. Blaza, mimi sijui kama ni mzima. Blaza, mimi sijui kama ni mzima. Nahitaji serikali ije nikague.
Ulisikia sauti za wanaume zilikuwaje? Na kwa nini unahisi sio mzima? Ndugu yangu, tulia, tulia. Tuambie kitu ambacho kime nani, usilie. Ni maisha ya kawaida na imani sasa hivi huko sawa. Na imani sasa hivi upo sawa na watu wanakusikiliza sasa hivi. Jikaze kama mtoto wa kiume, ni mazingira ya kawaida. Na imani mpaka sasa hivi umekuwa ni mwanaume ambaye unajitambua, unajielewa kitu ambacho unakifanya. Hayo yote ni magumu ambayo umepitia kipindi hicho cha nyuma. Tunaomba tu tuambie kitu kilikuwa hivi, hivi na hivi na hivi. Na imani sasa hivi mambo yamekuwa sawa mpaka sasa hivi upo hapa Foxe TV.
Naishukuru sana Foxe TV kwa kutaka kujua hii habari yangu ya ukweli. Kiukweli, unasema kwa sasa mimi niko mzima na miaka mpaka sasa 30, lakini sina mpenzi na sijawahi kufanya mapenzi kwa kulizia na mwanamke hivi mpaka leo hii.
Hayo yote ni kwa sababu ya bibi. Sasa tuambie kule baada ya kusikia sauti za wanaume ukiwa kule kwa huyo bibi uko usiku ambako wamekuacha.
Wakati nimekaa pale usiku, nasikia sauti za wanaume wakimfuata yule bibi. Walivyomfuata yule bibi, bibi akamwambia kwamba kuna chakula kipo ndani. Wanaambiwa kwamba chakula kipo ndani. Chakula kiko ndani na ndani niko mimi. Hakuna sufuria, hakuna chochote. Chakula kiko ndani.
Unasikia wanasema hivyo chakula kipo ndani.
Ndiyo, chakula kiko ndani. Wanaume wako kama 8. Ni usiku sana. Watu wanafungua kile kimlango cha nyasi wanaita kiukuti.
Ukuti ndio kinaitwa mlango wako.
Wakati wanafungua, mimi nasukumiza zile nyasi kwa ndani ili wanavuta kwa nje, mimi navuta kwa ndani ili wasiweze kuingia. Lakini sikuweza, walipo ni watu wengi sana. Wakasukumiza, wananiambia chakula chako kizuri inaonekana umekitoa mjini.